Mwita, tutaanza na Mheshimiwa Profesa Patrick Alois Ndakidemi akifuatiwa na Mheshimiwa Mariam Ditopile Mzuzuri. Mheshimiwa Timotheo Paul Mnzava ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa fursa na nikiwa kama mjumbe wa kamati nianze moja kwa moja kwa kuiunga mkono hoja na nimpongeze sana waziri wetu wa kilimo pamoja na msaidizi wake na watendaji wote wa Wizara ya Kilimo na taasisi zilizoko chini ya Wizara ya Kilimo kwa kazi nzuri wanayofanya kwenye kukiendeleza kilimo chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kutoa ushuhuda. Kwenye utoto wangu nilikuwa mtoto kwenye miaka ya 60, lakini kuanzia miaka ya 70 nilikuwa kijana, na kuanzia miaka ya 70 nimekuwa natoa huduma katika Wizara ya Kilimo hadi leo hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna ushuhuda nataka niseme kwamba kwa miaka hii ambayo tumeingia huku bungeni, bajeti ya kilimo kwa nia njema ya rais wetu imeongezeka kutoka bilioni 294 na mpaka sasa hivi tuna bajeti hii ambayo waziri anatuomba pesa ni trilioni 1.2. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa ushuhuda hapa kwamba mara hii maendeleo na mwenendo wa Wizara ya Kilimo ni mzuri sana. Tumejionea wenyewe kwamba kilimo kinachangia vizuri kwenye pato la taifa. Kilimo kimeleta tija cha sasa hivi, mbolea waziri anapeleka mbolea kule na tija inaonekana. Tumejitosheleza kwa chakula, nchi yetu inajitosheleza kwa chakula. Kuna ajira, vijana wa BBT wako pale, taasisi zote maendeleo yao ni mazuri sana, zinafanya vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tume ya Umwagiliaji pia inafanya kazi nzuri sana, tunaona miradi mingi ya umwagiliaji, na hapa ni muombe Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana, nimeshapata miradi ya umwagiliaji kwenye jimbo langu kiasi. Ukanda wa Tambarare kule Mandaka Mnono kuna mradi unajengwa, pale Mabogini kuna mradi ambao ulikuwa ni wa Wajapani, lakini ukanda wa Arusha chini, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunahitaji mradi pale. Maji ni mengi, ni ya kuua mtu kabisa, na sasa hivi wananchi wa Arusha chini kwenye vijiji vya Chemchem na Mikocheni kuna mafuriko, watu wako kambini. Nimuombe waziri Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba tuende tukawekeze mradi wa umwagiliaji pale Mikocheni na Chemchem. Maji ni mengi, haya maji sasa badala ya kutusaidia kuzalisha chakula yanaumiza wananchi na wako makambini kule. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu utahusu zao la kahawa. Nikiwa kama mtu niliyetoka kwenye eneo linalolima kahawa, nitachangia kwenye hili eneo, na ndicho kitu ambacho wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro na wale wanaolima kahawa watapenda wasikie. Mheshimiwa Mwenyekiti, kahawa ni zao muhimu sana, tunaiita ni dhahabu ya kijani. Zao hili ni bidhaa ya pili kwa umaarufu hapa duniani baada ya mafuta, petroli na dizeli. Kahawa ndio zao la pili maarufu hapa duniani na ni kinywaji cha pili kinachotumika duniani baada ya maji. Sasa mimi kama mwana Kilimanjaro naringa sana kwamba tunazalisha kinywaji cha pili kwa matumizi duniani. Mheshimiwa Mwenyekiti, inakadiriwa Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba watu wanaokunywa kahawa duniani wanatumia kama vikombe bilioni 2.6 kwa siku. Na wanywaji hawa wa kahawa wanaipenda kahawa kwa sababu ina mambo mengi mazuri. Kwanza wanasema wataalamu kwamba kahawa inaondoa msongo wa mawazo, kahawa inaweza ikazuia usipate kisukari type 2 of diabetes, inaweza ikazuia ugonjwa wa moyo, inaweza ikapunguza maumivu na pia inaweza ikarefusha maisha. Watafiti wameshaona haya mambo. Kwa hiyo tunaringa kwamba mikoa inayozalisha kahawa hapa duniani inachangia kwenye haya mambo kwenye dunia yetu hii, na mikoa hii ni mingi, iko zaidi ya 12, ikuwepo mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, Ruvuma, Lushoto na kule kwingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kahawa katika maeneo yetu hapa nchini inazalishwa na wakulima wadogo wadogo, ambapo duniani kuna wakulima 25 milioni wanaoshiriki kwenye kuzalisha kahawa, na sisi Tanzania ni sehemu ya hawa wakulima wadogo wadogo wanaozalisha 80% ya kahawa hapa duniani. Kwa hiyo tunashukuru sana, na nikiwa kama mzawa wa eneo linalozalisha kahawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme hapa wakulima wa kahawa kwa ujumla yake wana maisha magumu, sio jinsi tunavyofikiria ilivyokuwa kule nyuma. Bei wanazopata ni ndogo, hazitoshelezi ukilinganisha na kazi kubwa ambayo iko kwenye uzalishaji wa kahawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Zao la kahawa lina kazi ngumu sana na zina gharama kubwa. Kwa mfano, kahawa ya Arabica kuna kukata matawi, kuna kufanyia palizi, kuna kuweka mbolea, kuna kupiga dawa, kuna kupukuchua kahawa, kuna kuvuna kahawa, kuna kuchagua na kuondoa zile kahawa mbovu, kuna kukausha na kuna kuisafirisha kupeleka sokoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na ugumu wa uzalishaji wa hii kahawa kutokana na hivyo vitu ambavyo nimesema wanavifanya wakulima wetu, bei ya kahawa ni ndogo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa mfano, taarifa tulizopata kutoka kwenye bodi ya kahawa kwa mwaka 22/23 zimeonyesha kwamba bei ya kahawa iliuzwa kwa shilingi 3,000 kwa kilo kwa kahawa aina ya Arabica na shilingi 2,000 kwa kahawa aina ya Robusta. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii kilo ya kahawa ambayo tumeuza kwa shilingi 2,000 mpaka 3,000 huwa ikienda kule nje huzalisha vikombe 120 hadi 140 vya kahawa. Kahawa kilo moja ya kwetu hapa huzalisha vikombe 120 mpaka vikombe 140 vya kahawa. Na bei ya kikombe kimoja cha kahawa huko wanakoitumia, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni sawa na dola 3.5 mpaka dola 3.7. Na tukija kwenye pesa za Tanzania, hiki kikombe kimoja cha kahawa kinauzwa shilingi 8,750 mpaka shilingi 9,300. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkulima kama nilivyoeleza hapo awali huwa hupata shilingi 2,000 mpaka 3,000 kwa kilo moja, ambapo hao wanaokwenda kuinywa kule, mtu anayeuza yule wa mwisho ukizidisha hivyo vikombe 120 mpaka 140 anapata shilingi 1,050,000, kati ya 1,050,000 mpaka 1,300,000. Kwa hiyo hebu linganisha 2,000 na 3,000 mpaka 1,000,000. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kinachoonekana hapa ni kwamba mwananchi anayezalisha kahawa anapata chini ya bei ya nusu kikombe cha kahawa. Kwa hiyo pamoja na hii bei kuwa ndogo, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi hawa wamechangia kwa kiasi kikubwa kwenye pato la taifa letu. Na kwa mwaka 23/24 bodi ya kahawa imeonyesha kwamba tumeuza tani 81,000 na kuingizia nchi yetu kiasi cha shilingi bilioni 440.4. Hii inaonyesha kwamba tumevunja rekodi ya mauzo ya kahawa kwenda nchi nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na nia njema ambayo tunayo, naiomba serikali nishauri kitu kimoja ili kahawa iweze kuleta tija na wananchi wafurahie hii kazi ya kuzalisha hili kao la kahawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kwanza naishauri serikali kwenye mkoa kwa mfano wa Kilimanjaro, sisi ni wazalishaji wakubwa wa kahawa ya Arabica ambayo ndio inayopendwa duniani kote, na shida moja tulionayo kubwa kabisa kule ni maji. Kahawa inahitaji maji ya kutosha muda wote, kahawa inahitaji ipate maji. Miaka ya nyuma tulikuwa na miradi kama ya Traditional Irrigation Project, ilikuwa inahudumia ile mifereji ya asili, watu wanapata maji, wanazalisha kahawa na mazao mengine. Kwa hiyo nimuombe waziri, mimi pesa za mfuko wa jimbo nilipeleka kusaidia mifereji ya asili. Naomba na nyie mje mniunge mkono, turekebishe ile mifereji, tupate maji ya kutosha ili wananchi wapate kahawa ya kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti. Ushauri wangu wa pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona disparity iliyopo kati ya bei wananchi wanayopata na kule duniani watu wanavyopata faida kutokana na hii kahawa. Niombe serikali isaidie wananchi kupata masoko ya uhakika na tusiwe na ukiritimba, ili mwananchi yule mlaji wa mwisho apate pesa ya kutosha na aweze kunufaika na hili zao la kahawa. Na hapa nitashauri, najua Mheshimiwa Bashe mwenyekiti ni mtu makini sana, apambane na wale wanaozalisha end products za kahawa. Tusindike kahawa yetu hapa hapa nchini, wakamate wale mataikuni wakubwa watano wanaotengeneza product za kahawa, waje waweke viwanda hapa, tusindike kahawa yetu hapa, tuiuzie hapa hapa, ili zile pesa ziweze kubaki hapa nchini na wananchi wetu watapata bei nzuri. Ushauri wangu wa pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ule usambazaji wa miche bora ya kahawa. Tumeona kwamba mwaka huu wanategemea kusambaza miche Milioni 20. Ni muombe Mheshimiwa Waziri, bado tunahitaji miche, watu wamehamasika, ongeza miche milioni 20 haitoshi. Mikoa inayolima kahawa ni mingi, ikiwezekana tushirikishe wadau wengine ili tuweze kuzalisha miche ya kutosha.
Profesa, hitimisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, cha mwisho ni kuboresha huduma za ugani na wananchi wapate pembejeo kama dawa ilivyokuwa zamani ili waweze kushiriki kikamilifu kwenye uzalishaji wa hili zao la kahawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Profesa Patrick Alois Ndakidemi. Nimwite.